Hii hela hii baada ya lisali moja wageni wangu wanakuja hapa. Kwa hiyo ninachokuomba, usipike chakula kingine chochote cha kawaida zaidi ya pilau na kachumbari.
Sawa. Sawa, pilau na kachumbari.
Vitu vingine mimi nitakuja navyo. Ehe. Haya.
Taskota. Samani we mkaka, naomba pilau na kachumbari.
Sasa pilau na kachumbari vipi?
Leo nimeambiwa nipike chakula cha tofauti kwa sababu ni sikukuu.
Ah, itakuwa hujaelewa. Yaani aliyekuagiza amekuagiza uje ununue viungo vya pilau mkapike pilau, sawa?
Amuna, sasa hivyo vingine ndio tunavipikaga kila siku, leo ni cha tofauti.
Oya, dogo. Oya, mbona kama kuna mzozo?
Ah, huyu hapa tumeshindwa kuelewana. Pilau na kachumbari.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Kaka yangu mimi nilikuwa nataka pilau na kachumbari, ndio dada yangu kaniagiza.
Ah, kumbe pilau kachumbari. Wewe dukani kwako siauzi. Njoo nikuelekeze dukani kwa Mangi.
Haya.
Njoo.
Dada.
Wageni washafika.
Ha?
Wageni washafika, pilau tayari.
Tayari ndio ile hapo.
Sasa sufuria yenyewe ndogo
Dada, hilo si ndio pilau la tofauti?
na ile karatasi pilau na kachumbari. Ndio nini sasa hivi?
Nimezunguka maduka yote, yani yote nikakosa hilo pilau la tofauti, ndio nikakutana na mvulana akawa ameniuzia hilo pilau la tofauti
Yesu wangu, umempa shilingi ngapi?
15,000.
Yesu na Maria. Wewe mbona mjinga sana? Uchafu gani huo?
Au dada, nimelipika vibaya, basi nilikaange nichanganye karoti, hoho, nyanya na kitunguu. Basi dada, nitakula mwenyewe.
Wewe, hebu acha upumbavu wako, utakufa wewe.